Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Ibara moja kati ya habari ambayo imekaa kwenye headlines takriban wiki mbili sasa ni kwa jinsi au namna ambavyo huyu askari wa Kizanzibari ambaye ameonyesha utovu wa nidhamu katika jeshi lake au katika nchi yake na kwa Watanzania wote au Wazanzibari wote, baada ya kuvujisha video ambazo hazikuwa na maadili mazuri kwa sisi au tamaduni zetu sisi wa Afrika, sio Tanzania tu na Zanzibari nzima kiujumla. Umeona bana, huyu jamaa ambaye ni askari wa kitengo fulani hivi Zanzibari, ambapo alijirekodi au alijisnapu au wengine wanasema alijichukua selfie akiwa anafanya mapenzi kinyume na maumbile, yani akiwa anapelekewa moto nyuma. Na hii hapo ni kinyume cha sheria au kanuni za Tanzania au Zanzibari pia au Afrika nzima. Ni kwamba kipindi fulani hivi serikali ishapiga marufuku haya mambo ya ushoga au mambo ya kufanya mapenzi jinsia moja, utomboi na nini. Umeona, jambo ambalo kawaida ikimtokea mtu kitu kama hiki hapa hawezi kuwa sawa, sababu tayari watu asilimia kubwa wanakuwa wameujua uchi wako, wanakuwa wamejua wewe umeumbika vipi au uko vipi. Hasa bora hata angekuwa mwanamke ni sawa, wanawake kwamba wanafanya mapenzi, mwanamke anakuwa tu kaathirika kidogo, lakini sio kwa mwanaume ambaye yeye labda ndo ingetokea amevujisha video akiwa anafanya mapenzi na mwanamke, lakini kufanya mapenzi na mwanaume mtu mwingine, yani anakiwa anapelekewa moto nyuma, hicho ni kitu ambacho mtuhumiwa au mtu ambaye alikuwa anafanyiwa hivyo hawezi kuwa sawa kabisa. Toka kwenye komenti za wadau nimeona komenti nyingi kabisa kwamba huyu jamaa kama wakimkamata wamchunge, anaweza akajifanya kitu chochote au anaweza akajizuru au anaweza akakimbia, na wengine wakiwa wanasema kwamba kama ana moyo mwepesi anaweza asikimbie na akatulia. Mwisho wa siku ivuje ile voice note yake akiwa anaongea ni kwamba anajiamini kwamba amemwona yeye tu, lakini kumbe wapo wengi kinoma noma ambao wanafanya michezo hiyo ya kulaluana bana, au vipi, ya kupelekeana moto nyuma. Kwa hiyo inakuwa sio kizazi na kuwa sio poa, wanakuwa wanatulilisha sisi wanaume wa Tanzania. Lakini sasa kuna tetesi ambazo ni mpya kabisa ambazo zimeshtua hisia za wengi sana pia, japokuwa watu walikuwa wameshangaa, watu walikuwa wamemind kinoma noma juu ya issue ya huyu jamaa. Kuna tetesi ambazo zimesikika au zimeongeleka sana kwa kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa hakuna uhakika zaidi au bado haijawa na uhakika zaidi. Wewe unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na watani on hiyo alama ya kengele, yani gusa hiyo alama ya kengele itakayoonekana hayo maandishi mekundu chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, ya guse na kisha alama ya kengele ikitokea ya iguse, kisha iweke on, yani turn on, ili video ambazo tunakuwa tunapost unakuwa mtu wa kwanza kwa hata kama ni habari yake ya uhakika ambayo jamaa atakuwa huenda akajiondoa kama hivyo, unakuja kujua hapa hapa. Mega TV Online ndio inakuwa mahali pako pa kupata habari kama hivyo zinazo trendi na kadhalika, au vipi bana? So inasemekana kwamba jamaa mpaka sasa hivi kajiondoa, kaamua kujitoa uhai wake, yani kaamua kujinyonga, umeona bana, kwa kule kule Zenji, baada ya kuona kwamba hivyo. Lakini mwisho wa siku kumbe kuna mambo ambayo mengine yamevumbuka mengi mengi ambayo jamaa alikuwa akiyafanya na wengine alikuwa amefanya kama siri. Mwisho wa siku vimeanza kubunguluka vitu kwamba alishawahi kuwa kwenye tuhuma ya kulawiti watoto, umeona bana, sio wawili, na watoto wenyewe ambao anawalawiti ni wa kiume sio wa kike, umeona bana, waingia pia kinyume na maumbile, vitu ambavyo vimesikika au vimevumbuluka baada ya kutokea issue hii hapa au baada ya jamaa kujitoa uhai, vitu ambavyo vimetoka sasa vinavyozungumziwa kwamba jamaa ashawahi kuwa kwenye tuhuma za hivyo za kuwaingilia watoto wadogo kinyume na maumbile. Kwa hiyo jamaa inasemekana kwamba alikuwa tu apelekewi moto bali na yeye alikuwa anapeleka, umeona bana. Baada tu ya kupata hiyo tetesi au fununu, tuliweza kupita kwenye mitandao mbalimbali au katika peji mbalimbali za habari na peji za udaku, Instagram, lakini pia Twitter, ili kujihakikishia au kujithibitishia kwamba ni kweli jamaa kajinyonga, jamaa kajitoa uhai au vipi, au ni maneno tu ambayo yanavuma uvumi ambao unakuwa mtandaoni. Mwisho wa siku tumepita pita kwenye baadhi ya peji, kweli tumeweza kuona kuna watu wameposti, wengine wamehuzunika, wengine pia wameona fresh tu, haina noma jamaa kwa alichokifanya. Okay, ilikuwa ni aibu sana kwake, umeona. Kwa hiyo tuliweza kupita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, lakini vile vile tuliingia YouTube ili pia kupata uthibitisho zaidi. Tuliweza kuona kweli habari kibao kibao za kijamii au Akaunti ambazo huwa zinaposti habari za mastaa na nini. Mwisho wa siku kweli tukaona jamaa na trend na nini na hiyo habari ya kujiua au ya kujinyonga. Lakini mwisho wa siku hakuna hata chombo kimoja cha dola au chombo cha usalama ambacho mpaka sasa hivi kimeongelea hilo swala, I mean kimeongelea hilo swala kwamba jamaa kajiondoa uhai wake, bali vitu vya pembeni pembeni tu tuseme inaweza kuwa imetokea, lakini kwa kule Zanzibar kuna wale watu wa jirani na nini ambao wametoa information kwamba huku saizi kuna hivi na hivi, habari ni hivi na hivi, umeona bana. So kama ni kweli imetokea issue hii hapa ya jamaa kujiondoa uhai wake dhidi ya hizi video zake ambazo zimeonekana kutrend na mambo ambayo yamemwandama huyu jamaa ambaye pia alikuwa na mke wake na mtoto pia, I mean watoto, umeona bana. Kwa kama chombo cha dola au vyombo vya usalama vikatangaza rasmi, taarifa rasmi kabisa ya yeye kujiondoa, basi kuwa na Mega TV Online lazima mwisho wa siku tukuletee habari. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe tu na kuwa karibu nasi, yani kuturn on hiyo alama ya kengele ili uzipate kabisa na habari nyingine ambazo zinakuwa zinatembea. Umeona bana, hii habari imeonekana kuwa kubwa kinoma noma, yani kukaa kwenye airlines, kugonga airlines za kutosha, ili kwamba ni habari ambayo ni ya moto kabisa. Ndio maana sisi bila kuchelewa tukaona tukuletee, tukusanue, japokuwa sio rasmi. Tuna pia na comment nyingi ambazo za watu ambao pia wametoa maoni yao juu hapa ya hiyo issue, wengine pia wengi wao wakiongelea kwamba hata kama wangekuwa ni wao au hata kama ungekuwa ni wewe, wewe unaisikiliza hii hapa sauti, itokea issue kama hii hapo kwako au kwa ndugu yako, kujiua au kujiondoa, huwa ni issue ndogo sana kwa sababu ya kudhalilika. Upite wapi wasikujue, hata kama uende wapi wanakujua tayari, hadi watu wa Kongo wapi, nchi za nje pia wameziona video zako. So na sura ni ya kwako ni hiyo hiyo. Kwa mwisho wa siku mtu kuchekwa na nini, anaona kwa nini nisijitoe tu uhai. Umeona bana. So kwa comment nyingi za watu ambazo pia zimeonyesha kwamba hata kama wangekuwa ni wao, mwisho wa siku wangefanya hivyo hivyo, wangeweza kujiondoa tu, maana ya Mungu ni mengi bwana. Mtu anaamua akaanze tu, akaanzishe safari yake mpya. Umeona bana. Kwa kwanza kuzipata habari nyingine ambazo zina trend kama hivi hapa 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 ndo mara pake Mega TV Online. So unachotakiwa kufanya ni hivyo tu, yani kusubscribe na kuwa umetisha kinoma noma na kugusa hiyo alama ya kengele, lakini vile vile ukilike na pia ukacomment ukatoa maoni yako na kuwa umetisha bana kinoma noma. Na pia ukitufollow pia kwenye account yetu ya Instagram Mega TV Online au Mega 255, unakuwa umetisha kinoma. Lakini pia kwenye account yetu ya TikTok Mega TV Online au Mega 255 pia unakuwa umeua au vipi. Lakini pia kwenye account yetu ya Facebook page au vipi bana, Mega TV Online au Mega 25 pia unakuwa umetisha kinoma noma. Umeona bana, unakuwa mtu wa kwanza kuzipata habari zote ambazo zinakuwa zinakuwepo kwenye headlines au vipi. Kama hivyo mtu wangu, unakuwa familia yetu bana. Mimi nikutakie siku njema na asante sana mtu wangu. Ciao.